Naweza nikasema sababu ya kwanza ni ufaidi wa kuweza kuelewa wananchi kuhusu utaratibu na utaalamu wa kilimo na kuhusu mambo ya mbolea inaweza kuwa na tija gani kwa mkulima. Na sababu ya pili ni uwezo wa kupata tija ya ukulima kwa katika eka moja mtu anaweza kapata eka ngapi? Maana tuseme kilimo mazoea ambacho tumekizoea ni kwa sisi tunasema tuna faida, lakini kumbe tunakula hasara. Mtu katika eka moja anaringa anapata gunia 4-5, hapo anasema kafaidi. Kumbe uwezo wa utaalamu una uwezo wa kuweza kupata hata gunia 20 kwa eka moja. Kwa hiyo nafikiri kituo hiki kinatoa msaada mkubwa sana. Asante sana.
Sawa. Kwa majina naitwa Tatu Ramadhani Muhando, ni mkazi na mkulima katika eneo hili la TARI Mlingano. Faida ambazo nazipata mimi kama mkazi wa hapa karibu ya eneo hili la TARI, la kwanza ni kufahamu umuhimu wa mkonge, faida zake na nani inayopatikana kwenye mkonge, kama hivi utengenezaji wa vikapu na vitu mbalimbali. Yaani kwa sisi wakulima wadogo wadogo, nasemea kwa sisi wakulima wadogo wadogo, kuna faida nyingi kwa sababu jinsi ya upatikanaji wa mbegu pia yani ni rahisi, na ukija hapa kwa elimu kuhusu masuala ya shamba, jinsi ya upandaji, mbolea nini ni bure, yani haina gharama kusema tunapata gharama kwa sisi wa karibu, haina gharama yoyote, yani utaalamu.
Kwa jina naitwa Umi Zuberi Abdalla, nakaa kijiji cha Kibaoni, kitongoji Dirima, nini mwenyekiti wa kitongoji cha Dirima, kata Mlingano. Nashukuru sana kufaidika na hii TARI hapa, kwa sababu nilikuwa sielewi maana ya mkonge. Kuanzia leo hapa nikiondoka, nenda hamasisha wenzangu kama 10 tupate heka zetu kama 2 tuanze kulima kilimo cha mkonge. Kwa hiyo leo nashukuru nimefaidika sana na kilimo hicho cha mkonge.